Sasa kwenye Kiingereza ukitaka kusearch, kutafuta, andika Riyadh Season. Riyadh Season utaipata habari hii. Sasa kutokana na haya basi, tovuti ya BBC ya Kiarabu wameandika habari hii kwa kusema itlaqu mausimi Riyadh yushilu aljadala abra mawaqi'i tawasul alijtimai bisababi alharbi fi Gaza mal qissa. BBC katika ukurasa wake wa lugha ya Kiarabu wanasema kwamba kuanza au kutarajiwa kuanza kwa hili tamasha la Riyadh kumesababisha mjadala mkubwa katika hizi zinazojulikana habari za mitandaoni. Msimu huu wa Riyadh wa Oktoba 2023 umesababisha mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii na umesababisha mjadala mkubwa katika mawaqi tawasuli lijtimai, mitandao ya kijamii imejaa mjadala. Kwa nini? Je, tamasha hili liendelee au lisiendelee? Kwa nini linafanywa? Kwa nini lisiakhirishwe? Sababu gani? Bisababil harbi fi Gaza, kutokana na vita vinavyoendelea katika mji wa Gaza. Meona sasa hapo eh? Baadhi ya watu wamekuja na habari, jamani, nyinyi mnataka kufanya habari hii ya tamasha la mziki. Niongeze kitu kimoja, mziki na mambo mengine. Ni tamasha ambalo linakusanya wanamziki, tamasha ambalo linakusanya mabondia wa ngumi, tamasha linalowakusanya watu wa mieleka wrestling, tamasha linalowakusanya watu wa karate, tamasha linalowakusanya watu mbalimbali wa sanaa. Watakutana katika tamasha hili, ndio maana likawa kubwa kuanzia tarehe 28 Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, labda mpaka Machi, miezi 6 linaendelea hili. Sasa katika mitandao ya kijamii watu wanaulizana, jamani, vita vya Gaza hivyo vinaendelea, tarehe 28 Oktoba tayari mapambano yanaendelea, mabomu yanaangushwa katika mji wa Gaza, watu wanauliwa, watoto, kina mama, watu wazima, majumba yameangamizwa. Sisi inakuwaje tena tuanze kukaa na kushereheka na kutumbuizwa na hawa wanaoitwa wasanii? Inakuwa kuwaje? Mbona roho zetu hazitupi? Mjadala unaendelea katika hizo nyanja mbalimbali za mitandaoni. Mtandaoni mijadala imekuwa mingi. Sasa ndo ikawa BBC wametoa habari hii ya kuelezea habari hiyo, na wakaendelea kueleza kwamba kuna baadhi ya watu wanasema la, haifai jamani, hebu akhirisheni hili tamasha. Nyinyi kama mnataka kulifanya msilifanye sasa hivi, kwa sababu kuna vita vya Gaza vinavyoendelea, kwa hiyo msije mkafanya haya. Wakataka kutoa maoni yao ili liakhirishwe, lifanywe wakati mwingine. Mnataka kuendelea nalo, endeleeni nalo, lakini sio sasa hivi. Lakini Turki Ali Sheikh, msimamizi wa tamasha hili, akasema hapana, na tuendelee.